PLP kana People's Liberation Party niwe Martha Karua nombete kwithirwa agitinda kaunti ya Meru na aria cibitari ya Meru Hospice kiri mubango jurabangirwe ni cibitari jwa kutha mbeca cia gwaka wandi ya gutegera baria bari na murimo jwa cancer. Kagitene kau Martha Karua akiaria nombete kwithirwa akitharikira THIRIKARI YA KENYA KWANZA ni kiria kuga thirikari iji niumbite kwithirwa igitejaniria mukenya wa kawaida uria wombire kwithirwa akiringa kura. Kagitene kau kiri mantu jegie uruguria bubu bwa rwang'i ruru kana rwa gikundi giki kingi gutegera mantu ja gwaka wandi iji nombite kwithirwa akiuga thirikari ibatere kumba kwithirwa igika ugima bwa mwiri mbere na gutigira mbeca ni kumba kwithirwa igitumirwa bwega. Narathingatene na atongeria bangi Kathumba aria kinya Professor Gitire na ituri uria umbite kwithirwa akiuga ati thirikari ni igutumira mbeca cia mwingi buthuku.
Mutongeria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua na uria kinya ukurwira giti kia urais kurene twitite ni atharikirite THIRIKARI YA KENYA KWANZA ni kiria akuga maubati jegie Kenya jatigwikwa mbere. Aria akiaria North Imenti nyuma ya kuruguria rwiro rwa gutetheria Meru Hospice imenyagira aji ba kansa, ariuga thirikari ni ibati gwika nteto yegie ugima bwa mwingi mbere ya mantu jangi.
Pia tuambie national government mambo ya health insurance ya SHA, SHIF, hata hatujui which is which. Hiyo tusiambiwe inafanya, haifanyi. Kama inafanya, wananchi ndio watajisemea. Wakubwa wasituambie inafanya, sababu mwananchi wa kawaida anasema haifanyi. Tumeona kwa runinga watu wa kansa wakilia, watu wazima, wazee, wamama, watoto wakilia kwa ukosefu wa huduma ya afya. Wanaenda wanaambiwa hii haifanyi kazi au SHA imekwama mahali fulani. Wakati kulikuwa na NHIF, hata kwa vijiji, kwa mtaa, town, kila mahali watu walikuwa wanapata huduma. Kwa hivyo tunasema jukumu la serikali kuu wachukue, wafanye ya kwamba National Health Insurance iwe available to all. Kenya hii tunahitaji matibabu bila malipo kwa hospitali na dispensary zote za umma. Hatuwezi kulazimisha za private, lakini za umma zisimamiwe na kodi yetu. Ndivyo kila mtu aweze kupata matibabu wakati anahitaji. Na hii ni mambo imeongelewa na katiba yetu. Na hakuna watu wanatafuta kura bila kusema watu watapata huduma ya matibabu bila malipo. Tulikuwa tunaisema na Raila. Hata hawa wako walikuwa wanaisema, lakini haijatimizwa. Hiyo ni lazima tutimize, na ni lazima pia tutimize elimu bila malipo kwa shule za umma.
Ni miario igiki ni Profesa Gitire Naituri o amwe na Mwongera na Mpiura ni mubangania mitaratara kiri kiama kiu bakiinyiria kigina kia mwingi ni kibati gutumagirwa na njira ya weru.
Do you use 1.7 billion to change the name KRA to KRS? Listen, one letter. You have Kenya Revenue Authority and you want to change it to Kenya Revenue Service, and that costs you 1.7 billion.
Mumero uralwama ituone gia kura akaua ntiringa kura ntinenkeri thiringi 200. Mumiru imumenete muno because ukayotala 200 na uturo bwaku bwa wakirwa hospice ya kana bwa wakirwa cibitari 200 gintu utiri.
Kagitene kau murungamiri Meru Hospice niwe Gladys Muse o amwe na GK Kinoti mukariri giti wao bariuga wandi iria berigirite kwithirwa bagiaka ikethirwa igitetheria anene kunogokia kia muri wa micii iria ajie baba baumite.
Tuko na plan ya kujenga 4-story building. Ndio hawa wagonjwa tuwaweke wakiwa salama, tuwapee quality care na wasikie wanapendwa. Tunashukuru County Government of Meru, tuwapigie makofi pia. Wametushikilia, wametembea nasi. Hii uwanja, our guest of honor, tumepewa bure.
Na Meru County Government.
Wakati tunapotembelea wagonjwa wetu nyumbani, tumegundua wengine ambao walikuwa watu wa kuheshimika katika community yetu wanaangamia kwa huu ugonjwa wa kansa. Juu hata huko families wako na kazi mingi ya kufanya, they have no time for that patient, na saa ingine atunzwe vizuri. And that is why we came up with a proposal that we need to come up with a ward. Tunachukua wagonjwa kama hao, tunawaweka hapa, tunawatunza vizuri because they were very important persons in this community before they got sick. Na sio vizuri tuna neglect mtu ambaye mara alikuwa mwalimu, alikuwa principal na alikuwa anatuhudumia vizuri, wakati anagonjeka anakaa kama ametupwa.
Nkiripotera Nyambene TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, mbitawa Mwenda Kinoti.
Akari ba Mulango na aria wandi ya